Ni katibu tawala msaidizi serikali za mitaa, niko ofisi ya mkuu wa mkoa. Mafunzo haya kwanza chanzo chake ni baada ya ile ziara ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Baada ya ziara ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa ile ya damu mpya iliyofanyika Novemba. Kwenye ziara ile tulikumbana na changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zimepatikana kule kwa watendaji wa mitaa, wa kata pamoja na wenye viti. Kwa hiyo baada ya pale ya kuziona zile changamoto, ule uongozi mkoa kama mkoa ulikutana na viongozi wa watendaji nani wenye viti wa mitaa na kukaa nao na kuangalia tutafanya nini ili kuweza kutoa hizi kuzichukulia hatua hizi changamoto ambazo tumezikuta kule. Kwa sababu tulikuta kuna changamoto mbalimbali, kulikuwa kuna masuala ya ardhi kama mlivyokuwa mnaona, kulikuwa kuna masuala ya mikutano ilikuwa haifanyiki kwenye baadhi ya maeneo, kulikuwa kuna migogoro mingi mingi tu. Kwa hiyo tulikaa nao tukakaa pamoja tukaangalia ni areas zipi, yani maeneo yapi ambayo tunatakiwa tuyafanyie kazi ili kutoa hizi changamoto. Na lengo letu kubwa ni kuhakikisha kuwa tunamsaidia mwananchi yule wa chini. Tunatatua migogoro, tunapeleka maendeleo kule kwa mwananchi wa chini. Na ndio lengo la Mheshimiwa Rais wetu. Tumeandaa mada mbalimbali ambayo tutawafundisha, lakini sio tu kuwafundisha. Baada ya pale tutawapima, je, yale tuliyowafundisha wameyachukua? Je, ile migogoro ambayo ilikuwa imejitokeza wakati wa ziara imetatuliwa? Je, wananchi wetu kule chini tumewapelekea maendeleo? Ndio lengo letu kubwa la mafunzo. Kwa hiyo tumeandaa mada, tutawafundisha masuala ya utawala bora, tutawafundisha majukumu yao, tutaangalia masuala ya ardhi, kule kulikuwa kuna migogoro ya ardhi mbalimbali. Tuko na watu na taasisi nyingine, mfano uhamiaji pamoja na ofisi ya polisi kanda maalum. Tutashiriki, watazungumzia masuala ya ulinzi na usalama, tutazungumzia masuala ya uhamiaji haramu kule kwenye maeneo yao, maana kuna watu mbalimbali wanakuja tu wenye viti hawajui, kumbe wanatakiwa wana register za wakazi katika maeneo yao. Kwa hiyo ni mambo mengi tutazungumzia kule kwenye mada, na wenyewe watatueleza ni nini matarajio yao, ni nini wanataka kutoka kwetu, ni nini changamoto zao zile ambazo wao kama wao hawezi kuzitatua, wanapaswa yani halmashauri ziwasaidie ili waweze kufanikisha yale majukumu yao katika ngazi zile za msingi ambazo ni kata na mitaa.
Tumejitahidi sana kusisitiza katika watendaji wetu kuwa waadilifu na wabunifu. Watendaji na wenyeviti wote, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa na wenyeviti wa serikali za mitaa. Tuna migogoro mingi ya ardhi ambazo ardhi zimeuzwa kinyemela na wenyeviti na watendaji. Tuna kero nyingi za wananchi ambazo hazisikilizwi kule. Watu hawakai maofisini, wanakimbilia manispaa, wanasubiri viongozi wapite, wanasimamisha magari kwa sababu wananchi wana kiu ya kusikilizwa. Sasa kuna watendaji wazuri na kuna watendaji wazembe. Na nikatoa mfano juzi tumemfukuza mtendaji mmoja kwa sababu ya uzembe kutotokea kazini, na sisi hatuna msamaha katika hilo. Lakini pili nikawaambia wajitahidi kuwa wabunifu. Kuna vitu vingine ambavyo watendaji wetu wanatakiwa tu wajiongeze. Kuna kero zingine wanasema sasa hii jamani, singeita hata wananchi hapa kidogo mkafanya. Kwa hiyo tunachofurahia mafunzo haya ya siku mbili, kwanza watawakumbusha sheria, kanuni, miongozo. Yatawakumbusha wajibu wao, yatawakumbusha kwa nini wako pale. Nikawaambia watendaji wao ndio wanamwakilisha mkurugenzi. Kuna majengo yanajengwa katikati ya barabara, kuna barabara za kupita kwa miguu zimezibwa, kuna kero chungu mzima. Tunaletewa kule notice tuvunje. Naambia mpaka tunafikia hatua ya kuvunja, mtendaji amekaa anaangalia nyumba inajengwa, sehemu inazibwa. Alikuwa anafanya nini wakati ndio sehemu yake ya kazi ya kila siku? Kwa kero hizi zikimalizwa ngazi ya chini, huku kwetu kazi inakuwa ni ndogo sana, kwa sababu watendaji kule wana mamlaka yote ya mkurugenzi kule chini. Lakini kuna sehemu mtendaji na mwenyekiti wamesaini kibali cha ujenzi. Kibali cha ujenzi kinatolewa na kamati ya mipango miji ya manispaa, lakini mtendaji kule kasaini na mtu anajenga. Sasa kuna mapungufu mengi ambayo nikiyataja hayana mwisho, mengi sana. Lakini semina hii, mafunzo haya ya siku mbili ni mazuri sana, kwa sababu wenye viti wamo, watendaji wamo, na tunawapa nafasi mwisho watoe maoni namna gani nzuri ya kwenda mbele. Nikawa nawaambia dunia sasa hivi mambo yanaenda kwa IT. Nenda kampuni zote kubwa, mnawasiliana kwa email, mna attach document, mnatuma. Sisi mtendaji anatoka Mabwepande na barua moja anaenda anashinda manispaa. Wananchi wanakaa pale ofisini wanamsubiri. Naambia sasa tuambieni hizi changamoto.
Tuwafungie kompyuta kila ofisi, mnawasiliana kwa email, mnawasiliana, mnatuma document, mwisho wa siku mnapeleka documents. Basi tunarahisisha utendaji wa wananchi wetu. Kwa hiyo tumegusa maeneo ambayo tumeona hasa hawa kuwaamsha, kuwakumbusha majukumu yao, lakini kuwatia moyo wale ambao ni wachapakazi. Kwa hiyo kwa pamoja basi manispaa yetu itaenda vizuri.